Wote tulianza nao wale wengi wanakuimba. Credit za Sugu zinakwenda ni kwamba ndiye mtu aliyesema kwamba haya ni maisha, sio tu burudani na ujanja ujanja na uhuni. Mimi nilichungulia nikaona kwamba hii ni fursa, nikageuza, nikachukua hatua za kugeuza muziki. Kivipi? Mfano, zamani tulikuwa tunaenda kwenye maconcert, tulichokuwa tunataka ni kusikika tu na kujulikana, lakini mimi kwa kuwa nafanya kazi sasa bidii na kipato, unaponiita na kwenda kwenye show, kwenye wallet na 150,000 wakati ule, huwezi kuniimbisha bure. Alafu naona kabisa pale mlangoni watu wanalipa shilingi 1000 moja wakati ule. Ndani ukiuliza watu wangapi wameingia, unaambiwa wameingia watu 400. Hiyo ni 400,000. Unachekecha hapa, vyombo atakuwa amekodisha shilingi ngapi wakati ule? Anasema vyombo amekodisha shilingi 80,000. Ukumbi amelipa shilingi ngapi? Ukumbi hapa amelipa shilingi 50,000, 130,000. Katika 400,000, 130,000 hapo imebaki 270,000. Hii yote inaenda wapi? Na wasanii tulioimba hatujapata kitu. Nikamwambia promota, angalau utumie hata 10,000 10,000 ya nauli kuliko kuimba bure, kwa sababu hela unayo na imebaki. Ah, Sugu na wewe mnoko sana, sijui nini na nini. Naambia ndio hivyo, la sivyo mimi sitaimba. Kwa siku ya kwanza ndio tunaanza kupewa 10,000 10,000 baada ya kuperform. Hilo ndio jukumu langu mimi kwenye huu muziki, kuugeuza kuwa maisha, kuugeuza kuwa ajira, kuugeuza kuwa biashara. Hiyo sitasubiri nife ndio mninga umelala pale ndio mwanza kusema huyu aliyelala hapa ndio mwanzilishi, ndio alifanya. Hiyo naisema mimi mwenyewe leo kwa sababu naijua na nilifanya deliberate, nilifanya makusudi kwa sababu yangu, lakini sasa hivi